We've come here because we know we have an agenda ya maendeleo ya Meru County. And unless we speak in one voice, miaka 5 itaisha, we will have nothing to report. Si namna hiyo? So wale wanatutisha watafute watu wengine wa kutisha. Tumejaa chonjo, tuko chonjo. Kabisa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? To support William Ruto, rais wetu, tusimame na yeye, tumsaidie kazi ili atimize ahadi zake. Wangapi wanasema tusaidie William Ruto kama rais yetu? Mungetaka rais azuru Meru County development program ya siku 2-3 kama vile anazuru mahali ile ingine. Tuongee na yeye, na hata jioni alale huko kwetu, tuongee na yeye, tumwambie ile mambo tunataka, so that he can unlock what is locked at the moment. Alafu watu wengine wanatuambia tuachane na yeye, ati kuna serikali ingine inatengenezwa itakuja after 3 years, itaongozwa na ule mtu alikuwa vice president, sijui siku ingine, na ule mtu ya bangi, sijui nani, hao ndio wanatengeneza serikali ya nchi gani? It's not possible, my friend. So sisi ni vizuri actually leader umefika, ndio hao watu wasikie. Unajua saa ingine because I'm one of them, saa ingine wanaona kama ni mchezo. And the support this government has is across Kenya. So tukiwa wajinga tujione hapo kwetu ati tunaweza vuruga, the rest of Kenya will move. Na tutaachwa nje. Wewe unataka tuingie opposition? Uliza Kiraitu Murungi, alikaa opposition 10 years. That 10 years was like 100 years. From that day hajawahi kanyanga opposition. Afadhali ukae nyuma huko kwa serikali, ukae huko nyuma kuliko kukaa mbele kwa opposition. Ni maka natima. So leader, tunakushukuru, we give you permission, you can go to the assembly when you want. Hata Mheshimiwa Kathuri, unajua ndiye deputy speaker wetu, aliomba ruhusa because the speaker of Senate is bereaved. Alipoteza babake, so he's the one starting the Senate. So we permit a leader to go. Otherwise, we want to finish this meeting. And Shadrack aongei. Shadrack aongei. Kwa sababu, wacha niwaambie sababu. Ngoja Shadrack. Shadrack donated his time to Kimani Ichung'wah. Karibu, wapi makofi ya Shadrack Mwiti?